Chaneli hii ni kuongeza idadi ya watalii kutoka nje kuja Tanzania, lakini vile vile kuhamasisha utalii wa ndani. Maana kuna wengine hapa Tanzania hawajui kabisa kwamba huku ndani kuna vivutio vya kutisha kama na rahisi kufikia. Kwa hiyo nilikuwa naomba wenzetu TBC kwa kushirikiana na taasisi zetu za utalii kwamba tutafute watu wenye language proficiency, Kiswahili na lugha zingine.
Pongeza sana na huu uthubutu ambao TBC mlianza, mlishaanza na Mheshimiwa Rais akaja akawachochea akasema, jamani, hebu fanyeni hivi. Hongereni sana. Lakini lazima utengeneze mvuto, utambue soko lako kwamba soko utalipata wapi. Mheshimiwa Makimba amezungumza vizuri, amezungumza Wachina. Sasa niwape siri tu, Wachina wameniambia kwamba wanataka Dreamliner zote.
Kwanza nipongeze jitihada ambazo zimefanyika mpaka sasa. Nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutoa uongozi kwenye jambo hili, lakini pia watendaji kwa kulisimamia. Lakini pili niseme yafuatayo yazingatiwe kwamba kwanza, TV, television, visual, anything visual, kitu ambacho kinaonekana, it's all about content. Ni lazima kuwe kuna mkakati mahususi wa kutengeneza content ambayo haitoboa kama ambavyo wamesema wenzangu. Na nasisitiza tu, nimesema mimi naongea mwisho baada ya wenzangu kusema, lakini mimi nitaweka tu msisitizo kwamba kwanza we need to develop attractive content, msisitizo uwe kwenye content. Na ili tupate content lazima tufanye uwekezaji mkubwa kwenye vifaa. Hakuna compromise kwenye vifaa, hakuna compromise kwenye team, kwa maana ya utaalam, skills za kudevelop your content, passion ya kudevelop hizo content. Ni lazima tuhakikishe tunapata team ya uhakika.
Idara yetu ya uvuvi ambayo MPRU kwa maana ya Marine Park and Reserve Unit iko chini yake. Na sasa tumeanza kupata maombi ya makampuni makubwa makubwa tu kutoka duniani huko, kila wametuomba hapa karibuni kuja kutuwasilishia, wanataka kutengeneza mtandao wa namna ya kuvitumia hivyo visiwa vyetu. Kwa hivyo there is a big potential.
Cha makatibu wakuu tulikifanyia Dar es Salaam tarehe 6 Novemba, na tulipata pia nafasi ya kuzunguka pale TBC na kuona kwamba hatua imefikia wapi katika hatua nzima ya kuja kuirusha hii channel ambayo tunatarajia Mheshimiwa Rais ataizindua tarehe 15 mwezi ujao. Lakini katika kikao kile tulikubaliana kwamba sisi kama makatibu wakuu ni vema tukafahamu, lakini pia mawaziri wa sekta, kwa sababu ndio wenye kuongoza zile sekta, basi ni vizuri tukawa na kikao tukawapa angalau brief ya kwamba tuko wapi na tunaelekea wapi kuhusiana na kuanzisha kwa channel hii. Kwa hiyo nia na madhumuni kwa kweli ya kikao hiki ni kuwapa taarifa fupi.
Mheshimiwa Rais alitembelea TBC tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka jana na akaielekeza TBC iangalie namna gani inaweza kufanya kazi na TANAPA kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii pamoja na maeneo mengine ya kitalii. Hivyo baada ya kile kikao ilibidi sasa TBC na TANAPA tukaa, na baada ya kukaa ikaonekana kulikuwa na haja ya kushirikisha wadau wengine. Mdau mwingine ikatokea Ngorongoro akashirikishwa, vikao vikaendelea na baadaye wakashirikishwa TTB ambao ndio wenye mamlaka ya kutangaza vivutio vya utalii hapa nchini. Na vikao mbalimbali vimekuwa vinaendelea kati ya TBC na wadau ambao ni wakuu katika mradi huu. Na ili kurasimisha maamuzi ya mchakato huu, ilionekana kwamba kulikuwa na haja ya wizara mbalimbali kama alivyoeleza Mheshimiwa Katibu Mkuu kuweza kushirikiana pamoja Na kama ulivyoeleza, tukaona kwamba kuna haja ili kutotangaza tu utalii ambao ni wa wanyama, iwe ni utalii wa wanyama, iwe ni utalii wa mimea, iwe ni utalii wa fukwe na kadhalika, ikaonekana kwamba kuna haja ya kushirikisha wadau mbalimbali. Kwa hiyo tarehe 15